Sana kwenye mlima wa Kenya, utoki hiyo eneo sana, na siasa yako ikawa centralized sana huko, na wakasema hiyo ndio sababu wakaona kwamba wewe ni mwanasiasa ambao umeegemea upande mmoja, ilhali wewe ni naibu wa rais wa Kenya mzima.
Siku nilikuwa natafutia Rais William kura, siku anatoka hapa kwa mlima, nilikuwa naketi hapo nikisanya hizo kura na hakuna mtu alikuwa analalamika. Nasikia? Nilikuwa natoka mlima na kuja bonde, natoka mlima na kuja bonde, hakuna mtu alikuwa analalamika. Mimi nimetembea Kenya. Si mnasema nilikuwa Mombasa, hii hapana mlima. Mimi nilikuwa Wajir, hii hapana mlima. Nilikuwa Garissa, hii hapana mlima. Nilikuwa Mount Elgon, Nandi nimekuja karibu mara 10. Eldoret nimekuja karibu mara 6. Kericho nimekuja mara 4. Tea conference, conference ya chai tulikuwa na nyinyi, niliweka Kericho. Mlima iko majani chai, mbona sikuweka mlima? Unajua kikwetu iko saying, sijui kama kikwa kale iko nasema, fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema ananuka kama mbuzi. Sijui kama iko Iko.
Iko.
Fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema ananuka kama mbuzi.
Kama mbuzi.
Hii mikutano nafanya ya cabinet, kwani mimi nafanya na Kikuyu? Hii ni cabinet ya Kenya, mambo tunapanga ya Kenya. Hii kazi nimefanya ya pombe na drugs, nimeenda mpaka pwani. Hii hapana mlima Kenya. Mimi nimetembea kila pahali, na hata Rift Valley nimepanga kuja mara mingi, hapo mwishowe inakuwa postponed. Nilipanga kuja Baringo pale Eldama Ravine, niende mpaka Kabartonjo, nikuje Kabarnet, nikapanga na wabunge. Baadaye nikaambiwa start down, watu wengine waende. Sasa mimi nitajilazimisha kutembea Baringo? Iko siku nilikuja Bomet, nimeitwa hapo na Governor Barchok katika Deliverance Church, wabunge tumepangana tukutane hapo. Sijui nani amepigia simu, nimefika pale hakuna mjumbe hata mmoja. Iko siku nyingine nimepanga kuja Bomet asubuhi, ndege hakuna. Nimepanga tena kuja, ndege hakuna. Sasa mimi juzi nilikuwa nimekuja Lessos kufungua TTI, nimealikwa na Mheshimiwa Kitur pale Nandi. Nilikuwa nikuja last Friday. Nikirudi kutoka safari naambiwa imekuwa cancelled. Sasa mimi nauliza ndugu yangu, kama mimi napanga safari ya kuja Bonde la Ufa na haiwezekani kwa sababu ambaye sielewi, sasa mimi nitafanya nini? Hii mlima ndio pahali sasa, hiyo sihitaji kualikwa na mtu yeyote.
Hapo ni nyumbani.
Sasa wewe ukikosa pahali ya kwenda, si unaenda nyumbani?
Your Excellency,
Sasa wewe ukikosa pahali ya kwenda, si unaenda nyumbani?
Unaenda nyumbani.
So mimi ni Mkenya na mimi napenda Wakenya wote na nimefanya kazi mingi sana. Nimetembea Kisii, nimetembea kila pahali na mimi naendelea kutembea. Na haiwezi kuwa siku nilikuwa ati nimeambiwa wengine wanasema ati mimi naongea Kikuyu. Siku nilikuwa naombea Rais William Ruto kura tukiwa na yeye kwa gari, nilikuwa naongea Kikuyu throughout. Kwa sababu lazima uongeleshe watu ile lugha ambayo wanaelewa. Kwa sababu communication is not what you say but being understood.
Yes.
Siku nilikuwa namuombea kura na kumtetea na kusema anafaa, nilikuwa naongelesha watu Kikuyu. Hakuna mtu alikuwa analalamika. Bora saa hii wanalalamika.
Your Excellency,
Kama ilikuwa mzuri wakati hiyo, mbona saa hii imekuwa ni mbaya?
Your Excellency, kuna swali tu nataka kukuuliza kuhusu mambo ya broad-based government. Najua hapa mbeleni uliweza kuongea kabisa na kwa kinagobaga kwamba umeweka mitego State House na hakuna mtu atapita hapa, na kila siku uko na macho yako kuhakikisha kwamba hakuna mtu amekuja
Kabisa.
kuharibu kazi yenu ama mpangilio ya kazi ambayo serikali imeweka pamoja na Rais William Ruto. Lakini vile tujuavyo saa hii ODM na timu kubwa imeingia serikalini.
Yes.
Mitego yako ilifanyika namna gani? Waliponyoka namna gani mpaka hadi wakafika State House? Ya pili ni kwamba kulikuwa na wakati uliweza kushtumu Director wa Intelligence Noordin Haji, na najua kwamba uko na ama unakaa katika kikao cha Security or Security Council, unapata information intelligence kuhusu mambo inaendelea kwa nchi. Unaona hiyo mambo ya kushtumu the Director of Intelligence iliweza kukuweka in bad light?
Mambo mawili broad based. Historia ya mambo ya kuleta Raila kwa serikali wewe unaijua.
Sisi 2018 mwezi ya 3, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alilete Raila katika serikali yake. Rais William Ruto alikuwa deputy president akapinga. Na sisi akatuambia na akatuconvince ya kwamba Raila si mtu mzuri na amekuja kuharibu serikali yetu. Na rais akazunguka mlimani na akaeleza watu wa mlima ya kwamba huyu Raila amekuja ndio ameharibu uhusiano yake na Uhuru Kenyatta na ameharibu serikali na ni mtu mbaya. Na sisi tukakubali. Na kwa hivyo tukasema, Rais Uhuru Kenyatta akatuambia tuchague Raila Odinga. Sisi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto tukamwamini William Ruto, tukamwambia Uhuru Kenyatta, bana, wewe umekosea, mambo ya Raila hatutaki. Huyu mtoto wa Sugoi ambaye ameokoka ni mtu ya kanisa, ndio tunaamini maneno yake, Raila ni mtu mbaya, na kwa hivyo sisi hatutaki Raila, tunataka William Ruto. Sisi tukang'ang'ana, tukakataa Raila, tukapatia William Ruto 87% ya kura zetu. Raila akapata 13%. Tulipoingia kwa serikali tukasema, mimi na rais, hakuna siku tutakubali huyu Raila akuja katika serikali yetu kwa sababu ataharibu vile aliharibu serikali ya Uhuru Kenyatta. Siku wameanza maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa, mimi ndio nilisaidia rais, na unakumbuka, kupigana na hao watu ya ODM na watu ya maandamano. Na ndio nikasema hii maandamano tunaona kama ni njama, Raila anataka kuingia serikali kwa nguvu. Mimi tukikubaliana na rais, nikasema hii State House hatutakubali rais Raila afanye nini? Aingie. Na mimi nikiwa mtu ya rais ya mkono, nitaweka mitego kila pahali kuhakikisha hafanyi nini?
Asikaribie.
Haingii. Na nikatoa hiyo hakikisho kwa watu ya Kenya. Nasikia? Hakuna vile tutakubali huyu Raila aingie katika serikali yetu. Na kwa hivyo mimi nikajipatia jukumu kama msaidizi wake ya kuhakikisha anakuja haribu serikali yetu. Lakini mimi ni mtu amesoma na mimi ni mzee kidogo na nimekuweko katika hii siasa kwa miaka mingi. Mimi nimekuwa kwa serikali ya Moi, nimekuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki, nimekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, nimekuwa kwa hii serikali ya William Ruto. Nikaanza kuona dalili ya kwamba rais na Raila wameanza kuongea. Rais William Ruto ni mkubwa yangu, mimi siwezi bishana na yeye na siwezi pinga ile anataka kufanya. Nilipoanza kuona wameanza kuongea, nikarudi nyuma kidogo, na kama ulidiscover kuna pahali ilifika nikawacha kupiga Raila, sijui kama uli notice, nikawacha kutoa makobora ile nilikuwa natoa, kwa sababu mimi ni mtu ya mkono ya Rais William Ruto.
Yeah.
Wewe ukiona bosi yako yule mtu unapiga wameanza kuongea, utapigana na yeye kufanya nini?
But yeye alikuita akakuongelesha akakwambia tumeanza kuongea na mzee
Mimi naona tu, bana haja niambia, mimi naona tu, naona tu, naona. Siku nimeona hao pale na Museveni na ng'ombe kwa picha,
msituni huko,
na mimi nilikuwa nimemsindikisha rais kwa airport, hakuniambia, lakini si mimi ni mtu mwerevu.
na hakukuambia anaenda Uganda.
Saa ile nilimuona pale na Raila na Museveni na yeye wakiongea, nikaenda pale State House, ile mitego yote nikatoa nikatupa, kwa sababu hiyo nyumba hapana yangu, hiyo nyumba hapana yangu.
Akasema hakuna haja.
Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi ya kujituma, unasikia? Nilipoona wanaongea na ninaona wanaelewana, mimi nikasema mimi ni mtu mwerevu. Kikwetu kuna msemo wanasemanga, kuna mambo ingine hutakiwi kuambiwa. Sijui kama wewe ni Wakalenjin, ile unaona si lazima unajijasia.
Unajijazia. Unajijazia tu.
Nikajijasia kwa sababu mimi si mtu mjinga vile watu wanafikiria, na vile nilijijasia imekuja kuwa namna hiyo. So nikajua hapa bosi yangu na yule wameelewa.
Unakubaliana.
Mimi nikasema mimi sikuwa na shida, mimi nilikuwa na kinga bosi yangu. Kama yeye mwenyewe amekubali hii mzee hapana mbaya, niko sawa. Kutoka hapo najua nilifanya nini? Nilirudi nikaketi chini nikajiuliza, sisi watu ya mlima wakiongozwa na mimi tulipiga Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kuleta Raila. Tukasema Raila ni mbaya, Wacha tuende kwa William Ruto. William Ruto huyu president ambaye tulisema ndio mzuri, hatutaki Raila.